Habari za wakati huu msikilizaji wangu, hujambo na kwa mara nyingine tena na kukaribisha katika dakika zipatazo tatu ni kufahamisha yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo jioni ya leo. Jina langu ni Twalha Twaha Abbas nikiwa hapa Bloomington, Indiana. Mchezaji wa timu ya Chelsea Antonio Rudiger, raia wa Ujerumani, leo Jumapili ametoa ishara ya kuonyeshwa kubaguliwa kwa misingi ya rangi wakati wa mechi ya Chelsea na Tottenham, na mashabiki mara moja wakatakiwa kusitisha vitendo hivyo vya kibaguzi. Tangazo lilitolewa na uongozi katika uwanja huo katika mechi hiyo iliyochezwa Jumapili ya tarehe 22 Disemba. Timu ya Chelsea ilikuwa inaelekea kusherehekea ushindi wake wa mabao 2-0 dhidi ya mahasimu wao wa London, ambapo mnamo dakika ya 63 Rudiger aliuashiria uongozi kwamba amefanyiwa vitendo vya kibaguzi. Tukio hilo lilitokea muda mfupi baada ya mchezaji wa Spurs Son Heung kutolewa nje kwa kuonyeshwa kadi nyekundu kutokana na kumchezea vibaya Rudiger. Kocha wa Chelsea Frank Lampard alishuhudia kutokea kwa tukio hilo. Lampard alisema kwamba mara tu baada ya mchezo huo kumalizika, suala hilo lilipelekwa katika uongozi wa ligi kuu ya England na timu ya Tottenham pia inafanya uchunguzi wake juu ya tukio hilo. Siku ya Disemba 7, wakati wa mechi ya Manchester City na Manchester United katika uwanja wa Etihad, ambapo Manchester United ilipata ushindi wa magoli 2-1, shabiki mmoja wa Manchester City aliyefahamika kwa jina la Anton Burke mwenye umri wa miaka 41 alionekana kufanya ishara ya tumbili kwa wachezaji Fred na Jesse Lingard. Polisi walimtia kizuizini mara baada ya tukio hilo, lakini kwa sasa yupo nje kwa dhamana akisubiri taratibu zingine za kisheria. Mechi za ligi kuu ya England ziliendelea weekend hii na matokeo ya mechi za jana Jumamosi tarehe 21 Disemba yalikuwa kama ifuatavyo. Everton iliminyana na Arsenal katika uwanja wa Goodison Park na matokeo yalikuwa 0-0. Bournemouth na Burnley walikutana katika uwanja wa Vitality na Burnley alitoka na ushindi wa goli 1-0. Aston Villa ilikutana na Southampton na matokeo ni Aston Villa alinyukwa bao 3-1. Brighton ilikutana na Sheffield United na Sheffield United ikapata ushindi wa goli 1-0. Newcastle United ilikutana na Crystal Palace ambapo Newcastle ilitoka na ushindi mwembamba wa goli 1-0. Norwich na Wolves ilikutana ambapo Wolves ilitoka na ushindi wa magoli 2-1. Manchester City ilinyuka Leicester City mabao 3-1. Mechi za leo Jumapili zilishuhudia ushindi wa Watford wa mabao 2-0 dhidi ya Manchester United katika uwanja wa Vicarage Road, na Tottenham Hotspur imechezea kichapo cha magoli 2-0 dhidi ya Chelsea. Msimamo wa ligi kuu ya England, Liverpool bado ipo kileleni ikiwa na jumla ya pointi 49 ikifuatiwa na Leicester City yenye pointi 39, huku Manchester City ikishika nafasi ya tatu ikiwa na jumla ya alama 38. Watford inaburuza mkia ikiwa na alama 12 pekee. Ni hayo tu katika habari za michezo jioni ya leo. Tafadhali jiunge na channel hii ya Kasaisa TV ili upate kipaumbele cha kupata habari zetu mara tu zinapojiri. Nikiwa hapa Bloomington, Indiana, jina langu ni Twalha Twaha Abbas, nasema asante na kwa heri.